Top Story.
Leo shimo limetema, meshinda
Ila moyo ndo umekosa.
Top Story.
Rapper Cardi B ameamua kufunguka mengi kuhusiana na beef lilokuwa likiendelea kati yake na rapper Nicki Minaj, female rapper Nicki Minaj. Hii ni baada tu ya rapper Nicki Minaj kuzungumza kupitia chanzo chake cha Queens Radio kuhusu bifu hilo, lakini Cardi B pia amegusia issue ya namba yake ya simu kuvujishwa na kuanza kupokea pia maneno machafu ambayo pia yanasadikika ya kwamba alikuwa anatokea kwa baadhi ya mafans wa rapper Nicki Minaj. Cardi B pia alisema ya kwamba aliyevujisha namba yake ya simu pamoja na namba ya mdogo wake Hennessy ni Nicki Minaj na sio mwingine. So kwenye baadhi pia ya video zilizopostiwa, Cardi B kupitia ukurasa wake wa IG, yani Instagram, amezungumza na kusema kwamba Nicki Minaj ni mtu mzima, basi wangemaliza tofauti zao kwa kuzungumza na sio kuongelea tofauti zao kwenye vyombo vya habari. So baada ya video hizo pia Nicki Minaj alionekana kumaliza bifu hilo kupitia ukurasa wake wa Twitter na kusema ya kuwa sasa tuangalie zaidi vitu vilivyochanya, sitozungumza kuhusu huu ujinga tena. Haya yalikuwa ni maneno ama maandiko ya rapper Nicki Minaj. Na baada ya ujumbe huo tu ama tweet hiyo ya kwake Nicki Minaj, Cardi B alipokea ujumbe huo wa rapper Nicki Minaj na kumjibu ya kuwa basi sawa, tuweke kila kitu chanya na tusukume kila kitu. Hii inamaanisha kwamba wawili hawa wamekamilisha beef lao, si ndio? Shout out kwa wale wote ambao wameweza kuwashauri kwa ajili ya kuweza kumaliza hii conflict. Pengine tutegemee project ya pamoja Nicki pamoja na Cardi B. Endelea kufuatilia michongo ya Top Story kila siku za wiki.
Top Story.
Leo shimo limetema, meshinda
Ila moyo ndo umekosa.
Top Story.